Wakala wa Usalama na Afya Mahala pa Kazi OSHA ni chombo cha kusimamia usalama na afya mahala pa kazi kwa kuhakikisha kwamba waajiri wote nchini wanaweka miundo na mifumo inayohakikisha usalama na afya mahala pa kazi vinalindwa. Dira ya wakala huyo ni kujenga nguvu kazi salama na yenye afya njema kwa maendeleo endelevu ya taifa. Wakala hao wanashiriki maonyesho ya kimataifa ya 48 ya biashara maarufu Sabasaba, ambapo Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu, Deogratius Ndejembi ametembelea banda hilo la OSHA na kisha kutoa maelekezo ya kufanya kazi kwa karibu na BRELA ili mifumo isomane kuhakikisha wanakuwa na taarifa sahihi na zinazofanana za mwekezaji kuepuka majanga endapo hawatakuwa na taarifa sahihi.
Sasa ningewataka waajiri, yani maeneo mengi zaidi mahala pa kazi wajisajili na OSHA. Lakini vile vile OSHA tumeona wameanza kuwa na mfumo wa kidijitali ambapo mtu anajisajili kupitia kwenye mfumo. Sasa nimewaelekeza, nimemweleza mkurugenzi mtendaji afanye kazi kwa karibu na wenzetu wa BRELA ili mifumo hii sasa isomane. Mtu mwekezaji anapokuja tu nchini kufungua kampuni, kama tutambue ni kampuni inayojishughulisha na nini. Kama ni uzalishaji basi tuweze kujua ili mitambo yake pia iweze kuwa certified na OSHA. Kama ni sijui biashara ya aina gani yoyote ile, ili mifumo sasa ya OSHA pamoja na BRELA iweze kusomana, badala ya zote ni taasisi za serikali. Moja inakuwa imemsajili mfanyabiashara kuanzisha kampuni, tena baadaye OSHA naye anaanza kupita kuanza kumtafuta. Nadhani tutaongeza efficiency endapo mifumo yao itazungumza kwa pamoja.
Khadija Mwenda ni mtendaji mkuu wa Wakala wa Usalama na Afya Mahala pa Kazi. Amesema wanahakikisha wanawekeza kwenye teknolojia ili kurahisisha huduma inaboreka itakayowawezesha kumtambua mtu mapema na kutoa huduma kwa wakati.
Mmeona juhudi ambazo anafanya Mheshimiwa Rais za kwenda kuleta wawekezaji. Wawekezaji wanapokuja wanataka nchi yenye mifumo, na mfumo mmojawapo ni wa usalama na afya mahala pa kazi, na teknolojia inakwenda haraka sana. Kwa hiyo na sisi tunahakikisha kwamba tunawekeza kwenye teknolojia, lakini tunawekeza kwenye tehama. Lakini kama mlivyomsikia Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Deogratius Ndejembi ametuelekeza kwamba mpango wa serikali ni mifumo kuongea na kusomana, na ametoa maelekezo hapa kwamba tuhakikishe kwamba tunafanya integration ya na wenzetu wa BRELA. Kwa nini BRELA? Ameeleza vizuri kwamba BRELA ndio anayefungua milango ya uwekezaji, halafu OSHA tunakuja. Kwa hiyo ule utambuzi tukifanya integration, maanake tutamtambua mtu mapema, tutamfikia mapema na atapata huduma nzuri. Lakini pia mmemsikia Mheshimiwa Waziri ametuelekeza hapa na kutuasa kwamba kazi yetu ni kweli kusimamia sheria, lakini tuna kazi ya kufacilitate, kuwezesha. Kwa hiyo approach yetu lazima iwe ni ya kiuwezeshaji, sio ile ya kutumia nguvu, kwa sababu hakuna nguvu iliyotumika ikashinda, lakini majadiliano ndio ambayo yanapelekea hata utekelezaji wa sheria kuwa mwepesi.
Katika siku ya 9 ya maonyesho haya ya Sabasaba, zaidi ya watu 52,000 wanatajwa kushiriki, ikiwa ni fanikio kubwa la kwanza. Mimi ni Zaituni Mkwama kutoka Sabasaba jijini Dar es Salaam.